Mchezo umemalizika, umechukua alama moja. Kwanza ni kwa namna gani kadi nyekundu imewaathiri, labda pengine mngepata matokeo ya ushindi?
Ni kweli sometimes kwenye football vitu hivi vinatokea. Moment ambaye tulikuwa hatuko vizuri kwenye organization na ule mpira, unajua football ni dynamic, imetokea mpira umepigwa nyuma yetu haraka na hatukuwa kwenye shape nzuri. Kwa hiyo goalkeeper alikuwa na move kwenda kuja kutuokoa. Bahati mbaya imetokea yeye na defender hawakuwa na organization nzuri na communication. Sometimes hauwezi kufungwa goli bila kuwepo na tatizo. Kwa hiyo tatizo limetokea. Yes, after hapo baada ya ile red card kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tuka change plan out of possession na in possession, nini ambacho tunaweza tukafanya. So niseme ni bahati mbaya inatokea kwenye mchezo.
Ilikuwa ngumu kiasi gani kurudi na kuweza kupata matokeo ya sare?
Ya, ilikuwa ngumu na kwa nini ilikuwa ngumu na inaweza kuwa ilikuwa rahisi kwa sababu opponent unajua sasa hiyo wanakuwa na high concentration kwamba wao wako 11, sisi tuko 9 na tuko 10, sio? Kitu ambacho wao kinawapa advantage zaidi, lakini sisi tulibidi tuambizane kwamba kila mmoja anabidi atie effort mara mbili ya ile ambayo tulikuwa kamili nao, sasa tufanye mara mbili ya kile ambacho tulitakiwa kufanya, kila mtu mmoja afanye hiyo effort bila kukata tamaa na kujua kwamba matokeo yanaweza kaja, lakini hatukutaka kutoka kwenye structure yetu, bado tulibaki na ile ambacho tunaamini kwamba tunaweza tukacheza hata kama tukiwa pungufu, sio? Ni kitu ambacho ndio kimepelekea kuona mpinzani anaweza akasuffer hata kama sisi tuko wachache na tunaweza tukapata moment ambazo zikawa nzuri kwetu. Kwa hiyo ni kitu ambacho tuli encourage vijana na kuona jinsi gani ambavyo wanaweza wakafanya.
Mwalimu, hii ni mechi ya tatu mfululizo unafunga magoli kwenye dakika za mwisho. Kitu gani kizuri ambacho wachezaji wako wamekuwa nacho, mechi ya Namungo, mechi ya Azam na leo pia bado concentration yao ikawa inaonekana
Kwanza mimi nawapa pongezi wao kwa sababu wananisikiliza na kuniambia kwamba tuko ready kwa muda wote na kwa matukio yote. Unajua inaweza katokea kuna hizo mechi tatu unazosema, mechi ya leo imekuwa different kidogo kwa sababu tuko nusu, lakini ujaribu kuangalia nusu na bado katika energy au katika tumeshapoteza game kubwa ambacho pia different game leo tumefanya makosa. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya kwa sasa, kila mmoja aplay zaidi ya kile ambacho anapaswa kufanya, kila mmoja anatakiwa afanye zaidi ya kile ambacho alitakiwa kufanya. Na kitu kikubwa niwapongeze sana kuto give up na kunielewa mwalimu kwamba okay, kweli tunaweza tukapush na tunaweza tukapata. Kama tutakosa basi tutakuwa tumekosa wote, na tukipata basi tutakuwa tumepata wote kwa pamoja.
Pili mfululizo magoli yale yanafungwa katika eneo lako, katika mstari wako wa mwisho wa ulinzi. Zimekuwa zikipigwa pasi katikati ya mabeki, safu yako ya ulinzi imeshindwa kuwa compact na kuzuia pasi hizo. Nini hasa imekuwa ugumu katika safu yako ya ulinzi ikiwa leo umeanza na mabeki watatu na wanashindwa kucheza pasi ambazo zinapita katikati yao?
Ya, nikianza na la mwisho, hatukuwa na mabeki watatu. Pase baada ya red card ndo tulirudi kuwa na mabeki watatu. Mwanzo tulikuwa na back four kawaida. I think ni moment ambayo sio nzuri kwetu, sio nzuri kwetu, tunahitaji tuicorrect as soon as possible ili tuweze kuwa vizuri kwenye hiyo block au kwenye collective kwa watu wote. I think naamini tutakaa vizuri, tutakaa vizuri. Tumeshaona wapi ambapo sisi tunateleza na kuona kwamba tunatakiwa tuwe bora kwenye hizo moment na kuwa vizuri kwenye hiyo defensively. Mimi naamini sio tu kwa sababu ya ile block, mpaka mpira unafika kwenye ile block ina maana timu nzima ilikuwa haiko kwenye shape nzuri. Kwa hiyo tunahitaji tu correct na kuwa bora zaidi off possession.
Shukrani sana.
Okay.